Unashindwa kujitetea, maana mbingu haiwezi kupigania. Mbingu haiwezi kukuamini kukupa gari kwa sababu haujakaa katika mstari wa utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua, nikwambie kitu kimoja mtumishi, kuna saa tunakuwa tukujasiri kusimama mbele za watu kwamba tumeokoka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa sababu gani? Njia zetu. Ndio maana Mungu ameleta somo hili. Usifikiri kuja kanisani ndio umeokoka. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja. Mchungaji ana miaka 30 katika utumishi wake. Lakini anasema rafiki yangu, watoto wangu hawajaokoka. Inaingia akilini? Watoto wa wachungaji huwa hawaokoki. Ila wanapata dini ya baba yao. Sijui kama mnaelewa. Amezaliwa kwenye neema, anaishi kwenye neema, amekuwa kwenye neema, amekuwa Sunday school, lakini hajui kama kuna kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nisikilize, kuokoka maana yake ni mahusiano yako kati ya wewe na Mungu, sio mahusiano ya baba yako na Mungu wake. Tunaenda sawa? Kwa hiyo hata watoto wako pale nyumbani uwasalishe sala ya toba, uwape wewe Mungu wako. Maana kuna watu wako mahali hapa lakini watoto wao hawana Mungu wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana uko mahali hapa wewe umeokoka lakini watoto wako hawajaokoka, si unafahamu?